Honorable Speaker, Jubilee then cannot and shall not and shall never be counted as part of Azimio. Therefore, Honorable Speaker, what, Honorable Speaker, we are inviting you to make a decision on the status quo ante. On status quo ante, Honorable Speaker.
I want to say that my good friend Honorable Ichung'wah must tell us whether he's also of the LGBTQ community because of his preoccupation with Uhuru Muigai Kenyatta. That guy is a man, bwana. Don't be too preoccupied with Honorable Uhuru Muigai Kenyatta.
Order, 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 order.
I am a woman, bwana. Hey, ni kitu gani wewe?
As part of Azimio. Therefore, Honorable Speaker, what, Honorable Speaker, we are inviting you to make a decision on the status quo.
You came to parliament the other day, my friend. You can't teach me points of order. You came to parliament the other day. Whether elected, you came the other day. I've been elected 3 times. So you keep quiet when I'm speaking, you get your opportunity.
The Honorable Mbadi, order, order, majority leader and majority leader, majority whip, order, order members, order.
Stop heckling. If leadership of majority is heckling, yeah? Mimi siwezi kuninini.
Today that I am privileged to speak from the seat of the majority leader, Mr. Speaker. Because, Mr. Speaker, even when I sat on the seat, it is very warm, Mr. Speaker, unlike mine, which was very cold, Mr. Speaker. I didn't know the seats of parliament have different warmth, Mr. Speaker. But, Mr. Speaker, I don't foresee myself leaving this seat anytime soon, Mr. Speaker. I don't see myself leaving this one anytime. But having said, Mr. Speaker, as you are aware and as you have alluded to, Mr. Speaker, there is a court ruling.
Leader of majority in the National Assembly, Mheshimiwa Kimani nani? Na rais na mimi tuko na imani na yeye na uongozi wake. Na mimi nataka nimwambie, mimi na rais hapo mbele, huyu kijana Kimani Ichung'wah nyota yake hapana iko mbaya.
I want to say that my good friend Honorable Ichung'wah must tell us whether he's also of the LGBTQ community because of his preoccupation with Uhuru Muigai Kenyatta. That guy is a man, bwana. Don't be too preoccupied with Honorable Uhuru Muigai Kenyatta.
Order, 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 order.
I am a woman, bwana. Hey, ni kitu gani wewe?
If I was Ichung'wah Kimani today, in the spirit of broad-based, having done 2.5 years as majority leader, I would have come here and said, now, Mr. Junet, we are the drivers of broad-based. Can you now take over and take this ship to the next level? That is what we want in broad-based, to unite the country.
And I have to apologize on behalf of the people of Kiambu because
Cia andũ aitũ niĩ ngoria angĩkorwo nĩ wendete andũ aitũ rĩ, tuonie kaũndũ kamwe mĩaka ĩrĩ ũrekeire andũ ai.
Usizubae. Ukiona mbunge ameenda kazi ya kuuza mashamba na kufuatana na Wamunyoro na mati waweke mitego, wewe usingo.
The rights of every Kenyan to enjoy state services, the rights as citizens must be enjoyed by all Kenyans across the board. Ruto must go. Ruto must go.
Mũregister SHA. Nĩ njũĩ ateti nĩ tũmũhĩngĩcaga kerwo ĩno SHA nĩ ya Kimani wa Ichung'wa na Ruto. Kimani wa Ichung'wa na Ruto na.
Anaitwa Nyoro. Mimi nimesikia kwamba mnasema ati huyo Nyoro tumfukuze. Sasa nyinyi mmechelewa, kwa sababu huyo Nyoro, kwani mlikuwa mnafikiri mimi nilikuwa nafanya kazi gani last year? Huyo Nyoro nishamfukuza tayari, ameondoka.
ODM, ODM, nataka Nairobi ibaki imara. Nataka Nairobi ibaki namna gani? Mwambie huyo kijana yangu huyo ashikilie na afanye kazi sawa sawa. Si ni sawa sawa hiyo? Sivyo?
Sisi tuko hapo bumper to bumper, tuko pamoja. Hawa mama, mimi nataka tupange baadaye.
Situmalize maombi ya baba wiki hii. Wiki mbili zikifika hivi, nataka niwe na mkutano na wamama viongozi wa Nairobi wa ODM. Tukae tuzungumziane, si ndio hiyo? Tutakaa na machairman pia tuzungumziane, nionyeshe vile mimi ni kijana wenu.
It is not my wish that I should be speaking to you in a foreign, and for that matter, in colonialistic language.
Mtu yeyote ambaye anapanga ati kuiba pesa ya serikali, my friend, tafuta nchi ingine. Mimi nimewaambia hawa wakora wote, wezi wote, matapeli, nimesema hawa watu mambo yao ni tatu, si ndio? Either wahame Kenya, ama waende jela, ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine. Sijui kama naelewana. Mnataka mtu akuja aibe pesa yetu hapa? Mimi nalete pesa hapa 500 million inapotea. Nalete 1 billion inapotea. 500, kwani sasa? Hapana. Hapana, haikai namna hiyo. Sijui kama tumeelewana. Mmekubali wezi wote tuwafukuze? Maneno ya wezi ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama waende mbinguni. Maneno hiyo imeishia hapo. Tulikubaliana number 1 ya kwamba mambo ya privatization, ati ndio shamba ya wananchi ipatiwe mtu mwingine, tutasimamisha. Hiyo maneno ya kuuza shamba ya Nzoia tulisimamisha. Tuka cancel program ya privatization. Hiyo ni item number 1. Niliwaambia wakati nilisimama hapa ya kwamba mbali na kuondoa mambo ya privatization, jambo la pili tutaweka mpango ya kuondoa madeni ya Mumias na madeni ya Nzoia na madeni ya zile kampuni zingine zote, si ndio? Madeni ya hii kampuni ilikuwa bilioni 53. Bane. Sio milioni, bilioni 53. Hiyo balaa kweli. So tumekubaliana, mimi nimefanya mkutano kwa ofisi yangu karibu mikutano 20 kupanga hii maneno, kwa sababu this time round we must get it right. Hatuwezi tena kucheza karata ingine hapa ya kuleta pesa ya wananchi alafu hiyo pesa ya wananchi inapotea. Hata nyinyi mnajua kila mara tunakuja hapa tunalipa wakulima, tunalipa wafanyikazi, na miwa ya wananchi inaletwa hapa inasagwa inapotea. Hapana. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja? Hapana. Sasa ndio nimesema this time round we must get it right. Hatuwezi tena kuendelea kufanya mambo tumefanya miaka nenda miaka rudi na hakuna tofauti.